Katika kukemea uporomokaji wa maadili Zanzibar, Alhaji Harun amesema kuwa wizara yake kupitia Baraza la Wawakilishi tayari imeshapitisha sheria ya ushahidi ambayo inampa meno mtoto kuweza kutoa ushahidi akiwa peke yake, pamoja na kuhimiza jamii kushikamana katika malezi ya watoto ili kudumisha utamaduni wa Mzanzibari.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunataka sisi wenyewe tuanze kuyakemea wenyewe, na hili si zuri, na nyinyi mashehe mkikemea kwenu nyinyi inakuwa afadhali kuliko serikali kila wakati ikikemea jambo hili kila wakati. Tumechukua jukumu hili kubwa kwa nchi yetu kukuteueni nyinyi kwa ajili ya kuitengeneza nchi yetu iwe na amani na utulivu na umoja zaidi.
Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi amewataka maulama hao kutumia nafasi zao walizonazo katika kuendeleza jamii kielimu na kiimani.
Bililmi walmal yabni nnasu mulkahum wala yubna almulku bilfaqri waljahl. Nchi inajengwa kwa ilmu na kwa mali, na nyinyi ndio ulama, ndio nguzo za ujenzi wa nchi.
Aidha, Sheikh Samir Zulfikar amesema kuwa matarajio ya baraza hilo ni kutoa mwelekeo mzuri wa kutatua changamoto katika jamii ili kwenda sambamba na wakati wa zama hizi.
Kwenda na wakati kulingana na yale yanayozuka katika zama. Hatuwezi kuchukua jambo la miaka 30 nyuma tukasema twende nalo hivyo hivyo. Pengine sasa hivi limebadilika, limekuja katika namna yake.
Kwa vile lengo la kuundwa baraza hili ni kutatua changamoto zilizopo na kutoa fatwa juu ya masala mbalimbali yanayozuka katika jamii, ni muhimu kwa mashehe wa nchi nzima kushikamana katika hili, kwa vile kila mmoja atakuwa ni masulia kwa Mwenyezi Mungu. Nikiripoti Badria Masud.